Tanzania huenda ikaondokana na tatizo la ugonjwa wa malaria kufuatia kuanza kufanya kazi kwa kiwanda cha kuua viuatilifu vya mbu kilichopo Kibaha mkoani Pwani, huku kikiwa ni kiwanda pekee barani Afrika kilichojengwa kwa msaada wa serikali ya Cuba. Sangu Joseph anatuarifu zaidi.
Akizungumza mara baada ya kukabidhi hundi ya dola milioni 2 za Shirika la Taifa la Hifadhi za Jamii NSSF ili kukiwezesha kiwanda hicho, Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu Jenista Mhagama amesema Tanzania inahitaji kujivunia kwa kuwa na kiwanda pekee kikubwa Afrika, ambapo mbali na kutoa fursa kwa Watanzania kupata ajira, pia kitasaidia kumaliza tatizo la malaria kwa miaka ijayo.
Kiwanda hiki leo kinapoanza kufanya kazi, ina maana tumepiga hatua 90% ya kupambana na malaria katika nchi yetu. Kwa hiyo uwekezaji huu ni uwekezaji wenye tija na sio uwekezaji ambao haukuzingatia tija. Uwekezaji huu pia una manufaa makubwa hata kwa wanachama wa mfuko wenyewe.
Na hizo asilimia nyingine zilizobaki chini ya 4% zinamilikiwa na wazalendo halisi wa Tanzania. Kwa hiyo ni benki pekee sasa hivi, ukiondoa zile benki zinazomilikiwa na serikali kwa sheria maalum, ambayo inamilikiwa kwa 100% na wazalendo wa Kitanzania.
Awali mkurugenzi mkuu wa NSSF ambao ndio wawezeshaji wa kiwanda hicho kuanza kufanya kazi, Bwana Godius Kahyarara alisema hatua hiyo ni utekelezaji wa agizo la Rais Dr. John Pombe Magufuli alilotoa miezi michache iliyopita ya kutaka mfuko huo kutazama maeneo ya uwekezaji kwenye sekta ya viwanda ili kuisaidia serikali kufikia uchumi wa viwanda.
NSSF kwa kuitikia wito wa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, muda uliokusudiwa. Zitachakachuliwa hizo pesa zitatumika kwa makusudi yaliyokubaliwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kiwanda hiki ni cha aina yake na cha pekee kinachozalisha viuadudu katika bara la Afrika na kinazalisha viuadudu vyenye ubora unaokubalika kwa watumiaji.
Na nyuma yangu ni kiwanda cha kuua vimelea vya mbu, kiwanda ambacho ni cha kwanza barani Afrika, lakini uzuri zaidi kinapatikana katika nchi ya Tanzania, katika mkoa wa Pwani, katika wilaya ya Kibaha. Mbali na kutoa fursa za kiuchumi, lakini pia kiwanda hichi kitapelekea kuua ama kumaliza kabisa tatizo la malaria hapa nchini. Nikiripoti kutoka Kibaha mkoani Pwani, mimi ni Sangu Joseph.